Profesa, siwezi kukubali hiki kikao leo kiishe kabla hujaweka vitu vyote wazi. Nadhani kukaa kwako kimya kuna maanisha kwamba umeniruhusu niseme ambacho najisikia kusema.
Tamthilia ya Jua Kali inazidi kupamba moto aisee. Kila panapokucha inazidi kuonekana kama inaanza upya yani. Kama tunakuja kutarajia tamthilia nyingine kabisa ambayo ina theme tofauti na ile ya kwanza. Yani unashindwa kuelewa which is which, how. Yani ndo kama movie linaanza kwa sababu kama umefuatilia Jua Kali ndani ile ya juzi, utakuwa umegundua kwamba kuna vitu vingi ambavyo kwenye Jua Kali inaelekea bado hatuvifahamu. Familia ya Profesa ni familia ambayo wengi tulikuwa tunaifahamu kutokana na namna ambavyo kulikuwa kuna vidrama vingi sana, na tulianzia kwa Ana, tukakutana na drama nyingi sana kwa Ana alivyokuwa na tatizo la akili. Tumekuja kuhamia mpaka kwa kina Bill mapenzi, kuhamia kwa Frankie. So ni familia ambayo imekuwa na mirorongo mingi sana. Hatukutarajia kama Auntie Zai anaweza kuja kuwa ndio mama yake mzazi Bill. Mimi nilikuwa nangoja sana kwa hamu kwa sababu tumesikia toka mwanzo kwamba mama mzazi wa Bill, yani ilivyochanganya tumekuja kugundua kwamba mama mzazi wa Bill ni Auntie Zai. Sasa nikawa najiuliza inawezekanaje mama asijue kwamba huyu sio mtoto wangu? Ndio nilipokuwa nataka kufahamu namna ambavyo wameitengeneza ile story. Sikutarajia kabisa. Bill mwenyewe ameeleza kwamba mama mzazi wa Bill anaeleza kwamba alikuwa na mahusiano ya kimapenzi na profesa miaka ya nyuma na alikuwa anafanya kazi. So wakati anafanya kazi na walipobahatika kupata ule ujauzito wa Bill, profesa akasema nahitaji mwanangu baada ya kujifungua na kukaa naye miezi mitatu. Mama akaamua kumfuata mwanae nyumbani kwa profesa na kudai kwamba nahitaji kufanya kazi tu za ndani, na alifanikiwa kuwalea watoto. So obvious kwenye tamthilia hii kisa kilikuwa kinaeleza kwamba mama yao wakina Frank, yeye how alishindwa kujua kwamba Bill sio mwanae. So yeye alikuwa ameambiwa kwamba Bill ni mtoto wa mwanamke ambaye profesa alizaa naye, afu mwanamke akaja akakimbia na kumtelekeza mtoto. So mama yake Bill akatengeneza mazingira kwa mwanae kwamba mtoto anatakiwa hafahamu kwamba yeye ndiye mama yake, lakini mama yake mzazi kumbe yuko mle mle ndani, na mama yake mzazi alikuwa akimpatia maziwa yake kwa njia ya chupa. Unaweza kufahamu namna gani Lamata ambavyo ameweza kudirect kitu fulani, story fulani ambayo kwa Tanzania zilikuwepo, lakini wameweza kuziportray na amekuja kuileta kwa namna ya tofauti sana. Yani ukiangalia Lamata ambapo amekuja kuileta hii story ni kwa namna ya tofauti, namna ambayo inakufanya mwenyewe ujione ni mshiriki wa tamthilia ile. Unaweza kuangalia kwenye kisa kama hiki cha Maria. Maria ameonekana ameanza kuwa na matamanio ya kimapenzi na Tony. Wanawake wengi walimshangaa sana na watu wengi walimshangaa sana Maria, why she's so weak kwa wanaume ovyo ovyo. Kwa sababu baada ya Maria kupewa namba ya simu na Tony, na alionyesha kwamba kabisa ana hisia za kumtaka Tony kimapenzi. So wengi wakawa wanajiuliza ni kitu gani ambacho kimeendelea hapa nyuma mpaka Maria amekuwa na kitu kama pepo la ngono, hata kuanza kutamani wanaume ovyo ovyo mpaka anakuja kumtamani rafiki wa Frank. Na unaweza kuona Frank ambavyo amekuwa na roho nzuri, Frank ambavyo amekuwa na upendo since amempata Maria. Wengi ambao wanamfahamu Frank aliweza kuwaacha wanawake wengi sana huko nyuma na wala hakuhangaika na wanawake wengine, ila alikuwa anawachezea. Ila alipofika kwa Maria aliamua kutulia na amesettle, akaamua kuanza mpaka kumweka sehemu nzuri sana Maria. Lakini unaweza kuona usaliti unakuja kutokea ndani ya nyumba yake Frank mwenyewe, yani mshikaji wake ndo anakuja anamsaliti, na ni kitu ambayo ni drama ambayo wewe mwenyewe unaweza ukafeel the pain. Yani Lamata anajaribu kufanya mtazamaji wewe unavaa viatu vya watu na kutesti kabisa. Yani wewe mwenyewe unaona kabisa hivi viatu vya Frank naweza nikavivaa. Though Frank alikuwa ni mtukutu nyuma na amejaribu ku maintain na kubadilika, lakini kwenye hili Frank naye atakuwa ameumizwa kwa kiasi kikubwa sana. Ingawa Frank alikuwa anampigia upatu Luka kama ambavyo naye alimuumiza na alikuwa anataka kuendelea sijui kumuumiza bila yeye kujijua. Si unajua tena kama ni adui mpaka nafsi zinakuwa zinatambuana maybe. So Yamekuja kumkuta tena yeye yale yale. Mpenzi wake anaingia katika matamanio ya mwanaume ambaye anadai kwamba wana historia ya kweli. So sisi wenyewe hatufahamu historia ya kweli ya Maria. Tumeangalia siku zote hizo, Lamata kweli wewe kutufanyia hivi, hatujui historia ya kweli ya Maria. Mbona tuache kwenye njia panda, naweza nikasema njia panda ambao tunabaki kushangaa maisha ya Maria. Ina maana Maria alikuwa na maisha mengine nyuma. Unaona, yani kama tamthilia ndo inaanza upya hivi, yani mambo yanaanza upya, unabaki unashangaa shangaa. Lakini kwa upande wa Luka, na kama ambavyo unafahamu, sisi wanaume ni watu ambao ukitukosea sio wepesi sana wa kusamehe kama ambavyo wanawake wamekuwa ni wepesi wa kusamehe. So kwa upande wa Luka ameonekana kwamba bado ana hisia za kutokumwamini mpenzi wake. Hii ni kutokana na kumkuta akiwa amekumbatiana na Tony. So unaweza kuona Tony kutoka Kenya alivyokuja kuvuruga familia za Bongo. Yani imagine Tony amekuja amefanya maseke yake kwa Luka pale ambaye kwa girlfriend wake, anakuja tena kufanya maseke kwa mshikaji wake kabisa Frankie, yani anakuja kuharibu kwa Maria. Ni mzunguko fulani ambao ukiuangalia ni mle mle na maumivu tu, yani ni mnashinda mnaumizana, mnashinda mnaumizana, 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 maumivu yanatoka hapa yanaenda hapa, yanatoka hapa yanaenda hapa. Ndio kitu ambacho wanakifanya. Yani Maria alimuumiza Luka, and this time around anaweza kaenda kumuumiza Frank. Yani hichi kinachoenda kutokea ni kumuumiza Frank. Na of course mimi mwenyewe naweza nikawa heartbroken kwa sababu Maria nilikuwa namfikiria na kumfahamu nyuma, naambiwa kwamba yuko tofauti na ambavyo nilikuwa namfahamu Lamata. How? Why? Yani hapa mwenyewe nimebaki na shangaa kwamba mwenyewe pia Lamata amecheza, amenitrick kiasi hiki kwamba mpaka mimi nilikuwa simjui Maria. You can imagine namna ambavyo tamthilia imeweza kuundwa kwa ustadi mzuri sana, na kisa ambacho kimebakia kinaendelea na watu wengi wanatamani kujua ni kitu gani ambacho kitaendelea ni baada ya Bill Mazengo kujua kwamba mama yake mzazi ni Zai, na mama mzazi tena ambaye mama mzazi wa kina Frank ambaye ni Glory, naye kule yuko so desperate, yani haelewi kitu gani kinaendelea, kwa nini wamenifanyia hivi, yuko so heartbroken, moyo unamuuma. Of course hata kama wewe mwenyewe mwanamke au hata ungekuwa wewe mwanaume, vaa viatu vya Glory. Glory atakuwa na moyo ambao umeumia sana kwenye ile tamthilia. Na mimi nilipata wasiwasi na nikaingiwa na hofu la hata sija kamuua Glory humu kwenye hii tamthilia. I was so afraid kwenye hilo jambo, kwa sababu Glory alivyoondoka pale ilikuwa inaonyesha kabisa kiasi gani ambavyo ameumia. Yaani ukijaribu kuvaa tu viatu vya Glory unaona kiasi gani alikuwa anaumia pale kwenye tamthilia. So you can imagine. Ila ukiangalia kwa Zai, Zai yeye amejaribu kupata relief ya moyo wake kwamba jamani, liwalo na liwe, mimi nataka kuwa huru, I want to be free. Sometimes unakuwa na vitu ambavyo umeviweka moyoni, yani vimekuwa ni vizito yani, lakini unajua kabisa hiki kitu nikikitoa at least moyo wangu utakuwa una amani. So hebu imagine miaka 30 Zai ameweza kutunza siri nzito kiasi kile, siri ambayo imebeba hisia nzito na kuumiza watu. Familia kama familia iko katika mtikisiko mkubwa sana. Unaona Bill haelewi which is which, mbona sielewi. Bill yuko tu ndani mle analia, anazagana vitanda na vitu vingine. Lakini ukirudi huku nyuma kwa dada yake, nazungumzia Anna pamoja na Frankie wanahitaji kumsaidia Bill, kumweka Bill pamoja na familia. Sasa njia ambayo wanataka kuitumia ni kufanya kama kilichotokea is not a big deal, Bill inuka, tuendelee na harakati zingine. Though Anna alikuwa anafahamu nyuma kidogo, so kwa hiyo unaweza ukaimagine ni kiasi gani ambavyo Anna anajaribu kui organize familia yake ili irudi katika mstari, familia yenyewe inashindwa kurudi katika mstari, yani kila kitu kimekuwa kimeharibika haribika. Profesa hana mpango wa kuendelea tena kupambana kwa sababu ameshakaa, anaanza kumsema tena Auntie Zai kwa nini amefanya kitu cha namna ile, kuwaambia watoto, yani kueleza ukweli ambao ni ukweli mchungu sana. Nadhani profesa alikuwa anaogopa sana ule ukweli kuja kufahamika kwenye familia yake. Sometimes kuna vitu ambavyo unakuwa umevi hold ndani ya moyo na kuvizuia ukiogopa tu kuviweka wazi, lakini huenda hiyo ndio inakuwa ni njia pekee ya wewe kufika kwenye point fulani hivi kwenye Mafanikio yako kwenye maisha yako, unajua mafanikio ni vitu vingi. Amani ya moyo pia na yenyewe ni mafanikio. Profesa ni mtu ambaye alikuwa ana stress na ni mtu ambaye ameonekana bado ni kiwembe, amezunguka na wanawake wengi sana. So you can imagine Profesa bado ashazunguka na Maria. What if tutakuja kuambiwa Maria ameshawahi kuwa na mtoto na akawa ni mtoto sasa wa Profesa? Kwa hiyo Frank atakuwa ametembea na mama yake mdogo. Kwa hiyo unaweza kuangalia namna ambavyo story inakuwa inazunguka inazunguka inazunguka, lakini huku kwa Lucas tunagundua kwamba Luka anapendwa na mpenzi wake Femi, lakini bado Luka ana feelings za kitu gani ambacho kilitokea mpaka mpenzi wangu nikamkuta amekumbatiwa. Kwa hiyo kuna kale kahali ka kuondoa trust ndani ya moyo kameingia ndani ya Luka. Yaani Luka ameacha yani anataka kumwamini tena Femi kwa sababu unajua ukishagongwa na nyoka it's hard kuzunguka kwenye majani. Yani unakuwa unaogopa sana, unakuwa una hofu, au kama umeshawahi kung'atwa na mbwa, kila sehemu utakapokutana na mbwa unakuwa unahofia huyu mbwa asije akaning'ata. Kwa hiyo kilichomtokea Luka kwa mara ya kwanza kutoka kwa Maria kilimuumiza sana, na amekuwa muoga sana kupata heartbreaking nyingine. Kwa hiyo amekuwa anaangalia sana yani unajua kuna ile point ambayo unafika kwenye maisha umeumizwa sana, so unakuwa unahofia kuumizwa tena, unakuwa unaangalia indicators ambazo zinazosababisha ukaja kuumia tena kwenye mapenzi. Kwa hiyo ndio kitu ambacho Luka anakifanya kwa kuanza kutafuta makosa sasa ya mpenzi wake. Yani ile hali ya imani imeanza kupotea. Hata Femi anapomwambia nakupenda, Luka anaona kama it's something new. Kwa hiyo unaweza kugundua kwamba Lamata anajaribu kuportray story ya vijana wengi ambavyo imekuwa ni wanasema weird, yani tabia ya ajabu ajabu ambayo imekuja kutokea sana duniani. Yani kitendo cha maumivu kuzunguka, badala ya upendo kuzunguka ni maumivu yanakuwa yanazungushwa. So naweza nikasema hii ni moja ya sehemu ambayo pia nimempigia saruti Lamata, ni kuonyesha uhalisia wa vijana wa sasa ambavyo maumivu yanawazungusha. Sio vijana tu, unaweza kuona mpaka mzee Profesa Mazengo pale naye amekuwa ni moja ya watu ambao wameingia kwenye seko ya vijana wa zamani ambao walikuwa wanafanya makosa ambayo saizi yanawagharimu. Kwa hiyo unaweza kuona namna ambavyo ameweza kuportray story katika kila lika. Yani hii story ya Jua Kali, kila mmoja ana mtazamo wake ambavyo anakuwa anaitazama. Wewe ambaye upo katika level fulani kama ni kijana, unaweza kuwa unajiweka kwenye position ya kina Bill, position za kina Frankie, Luka. Lakini kwa mtu ambaye ni mtu mzima kidogo, mzazi, mzee, yeye anaweza kama ajiweka kwenye position ya Profesa Mazengo. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba yeye mwenyewe anatambua kwamba hiki ambacho Mazengo anakifanya kuna hiki na hiki kishawahi kumtokea. Unaweza ukarelate story na maisha yako. Sijui unafananisha na kitu gani, lakini unaweza ukanielezea unadhani ni kitu gani ambacho Bill au unamshauri nini Bill afanye na unatamani kitokee katika tamthilia hii. Mimi matamanio yangu makubwa ni kuona kwamba familia ya Profesa siku moja wanakuwa ni lugha moja na wanakubaliana sasa rasmi kwamba okay, tumekubali zimekuwa ni familia mbili, lakini upendo na amani udumishwe, kwa sababu ndio kitu ambacho kinahitajika. Unaweza kuona mpaka akina Naila walikuwa wanataka kuja kutembea na kaka zake. Yaani Naila ameshatembea na Frankie, kashalala naye sana, na bado anakwambia ana hisia kali sana na Frankie. Imagine, ni ndugu kabisa wa damu, ana hisia kali sana na Frankie. Hivyo ni vitu ambavyo havizungumzwi, lakini vipo, yani humo mtaani kwenye jamii vimo sana, watu wanapitia vitu vya namna hiyo. Lakini wakati huo huo Bwana Bill Mazengo yeye ndo alikuwa anamhitaji Naila mpaka anataka kumuoa. Mama yake alikuwa anashindwa kumwambia hauwezi ukamuoa, huyu ni dada yako, lakini kwa sababu ya siri ambazo walikuwa wamezitunza kama wazazi, ikawa inawaumiza sana, inamuumiza Bill, inamuumiza Bill, inamtocha. Alikuwa anajiuliza kwa nini Auntie Zai ananikataza mimi nisimuoe, kija kazi tu ambaye ni mwanae na mimi niko tayari kuwasaidia wao kama familia. So anajiuliza kwa sababu yeye alikuwa anampenda Auntie Zai kama auntie ambaye amewalaze na kuwakuza vizuri. Kumbe Auntie Zai yeye anamtreat kama mwanae, mwanae wa kwanza kabisa. You can imagine uzao wako wa kwanza. Lamata anajaribu kujenga picha ambayo jamii hatutaki kuikubali kwamba ipo, lakini ndio maisha yaliyomo kwenye jamii, ndio maisha ambayo watu wanaishi. Yani ni maisha ambayo yanachanganya familia nyingi, maisha ambayo maumivu makubwa yanatokea kwenye familia za watu wengi sana. Mimi nampongeza sana Lamata, na Ambacho nakitamani ndio hicho nilichosema. Sijui unatamani nini kwenye hii tamthilia. Mimi natamani nije nione familia ya Mazengo imesimama na ina mafanikio mazuri sana. Maybe ndio inaweza ikawa sasa ni mwisho wa tamthilia kama familia itasimama, lakini hata mara moja tu wawe salama I say. Napenda sana kuona Maria siku moja naye ametulia, kuona Ana siku moja naye sasa amepata mtu ambaye wow, kaolewa na akatulia kwenye ndoa. Mimi naitwa John Mwonga na hii ni MachingaTV, na usahau kusubscribe, like pamoja na kucomment. Ciao.